Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu kwenye exclusive interview. Wiki hii tunaye mwenyekiti wa United Peoples Democratic Party, Fahmi Dovutwa, ambaye tumezungumza naye vitu vingi kuhusiana na siasa. Karibu na uenjoy mahojiano. Naitwa Eric Everest.
Tamasha hili linawakusanya Wakristo, linawakusanya Waislamu, linawakusanya vyama mbalimbali, wanafanya yale mambo yanayowaunganisha.
Usikose katika tamasha la Usiku wa Matumaini litakalofanyika Agosti 8, Uwanja wa Taifa, Dar es Salaam.
Dovutwa alifunguka kwamba vyama vya siasa nchini havina urafiki hata kidogo. Msikie alivyofafanua.
Udhaifu wa wapinzani kutokuwa pamoja kuna benefit sana CCM. Na wapinzani kutokuwa pamoja ni swala limetengenezwa kitaalamu zaidi na serikali, kwa sababu pale ilipofikia kwamba ruzuku ni ya chama kile kitakachopata kura nyingi. Sasa unapokuleta swala la ushirikiano, kuwa na nguvu ya pamoja ya upinzani, linapokuja swala la kuunda serikali na swala la ruzuku inakuwaje wakati sheria imezuia, kunakuwa hakuna ushirikiano, kwa sababu utamuunga mkono mtu, utaunga mkono chama, lakini hakitakusaidia chochote na wala hana sababu ya kushukuru.
Mwenyekiti huyo hakusita kuuzungumzia uongozi ambao uko madarakani, serikali ya CCM. Msikie alivyozungumza.
Kwa miaka 20 sasa ya Chama cha Mapinduzi, wanaahidi mambo mazuri, watu wanawaamini, wanapoingia madarakani wanasema haya hayatekelezeki. Hili ni tatizo kubwa sana, na ifikie mahali watu wahoji. Inapokuwa mtu anasema ili halitekelezeki, wananchi wachukue hatua gani? Bahati mbaya kwamba hata katika katiba hii, rasimu ya katiba hii inayoendelea kujadiliwa, kuna mahali pa kumuondoa mbunge au diwani, lakini hakuna mahali watu walipopendekeza rais anaposema ahadi ile haitekelezeki watu wanafanya nini?
Mwenyekiti huyo alipoulizwa kwamba yeye ni mtu wa CCM aling'aka vibaya sana. Msikie alivyopangua madai hayo.
Kuambiwa mtu CCM, hiyo ndio joke ya kisiasa. Hakuna mwanasiasa ambaye hajaambiwa CCM. Hamna mwanasiasa yote unayemjua wewe yeyote ambaye hajaambiwa CCM. Kwa hiyo mtu akitaka kujoki huku kukuambia wewe neno lolote la kujoki au la kukuchefua, kuambia CCM, it is a political joke. Lakini the end of the day, muangalie mtu ambaye leo anapiga kelele sana, alafu muangalie. Au kwa mfano kitu kimoja hivi kwamba kwa nini vyama vinavyokuwa vinaikaribia CCM vinasambaratika katika formula moja? Kwa nini? Angalia hivyo sambaratika NCCR, wamemfukuza CCM karibu ya kumpata, kumkamata, wakaanza kufukuzana. Imekuja CUF, wameshine, wamemfukuza CCM karibu ya kumpata, wakaanza kufukuzana. Wakaja TLP, wamefukuza CCM karibu ya kumkamata, wamefukuzana. Na sasa angalia what is happening in Chadema. What do you say about that?
Hello, mambo vipi Tanzania? Jina langu naitwa Menina. Sote tunafahamu kuwa Tanzania ni nchi iliyobarikiwa vitu vingi, kwa mfano milima, mabonde, mbuga za wanyama, mito, bahari, maziwa na vinginevyo. Lakini Sisi wa Tanzania Mungu ametubariki kitu kimoja tu kizuri zaidi, upendo na uthamini kati yetu sisi sote. Basi na ndio maana mimi Menina, msanii wa music Bongo Flava, na waomba wote mkusanyike pale katika uwanja wa Taifa katika usiku wa matumaini tarehe 8 mwezi wa 8. Jamani, nawaomba, niko chini ya miguu yenu. Njooni tufurahi, tunywe, tule, tucheke, tutabasamu kwa pamoja. Nawapenda sana, enjoy.
Usikose katika tamasha la usiku wa matumaini litakalofanyika Agasti 8 uwanja wa Taifa, Dar es Salaam.
Kuhusu viongozi wa UKAWA kususia bunge la katiba, mwenyekiti huyo alitoa maoni yake na kuwataka wajumbe waliotoka bungeni warejee.
Hoja unajua huwezi ku underrate mawazo ya mtu. Mtu akishaamini la kwake ambalo hilo ndo lina manufaa naye, kwa hiyo hilo swala la kwake ni la msingi. Lakini swala kama la UKAWA lina mantiki, lina mantiki. Isipokuwa sasa limefanywa karibu mno. Limefanywa karibu mno na halikuwa na sababu kuanza hapa lilipo, kwa sababu UKAWA kupitia CUF wana veto. Kwa hiyo hata ingekuwa nini, hata ingekuwa mazingira gani, mwisho wa siku CUF ana veto kwamba 2/3 ya Zanzibar anaimiliki, hakuna ambapo CCM pa kuipata hiyo 2/3 bila mashauriano na CUF. Kwa hiyo sasa hivi walikuwa hawana sababu ya kufanya hivyo kwa sababu wana veto pale mbele.
Mwenyekiti huyo alimalizia kwa kueleza namna gani ambavyo amejipanga kwa ajili ya masuala ya uchaguzi mwakani, lakini akasema hayuko tayari kuzungumza kwa sasa mpaka hapo muda ambapo utafika wa kuweza kutangaza nia.
Kwa kweli inategemea wakati utakapofika tutadetermine kama tutagombea au sitagombea.
Bila shaka mtazamaji wa Global TV umeenjoy mahojiano. Tumefikia mwisho wa exclusive interview. Niwashukuru timu nzima ambao wamesababisha mimi niweze kuruka hewani kupitia Global TV Online. Tukutane tena siku nyingine kwenye exclusive nyingine hapa hapa Global TV Online. Bye bye.